CAG anasema nini? Anasema wizara hii kwenye tukio moja la kitu kinaitwa Urithi Festival, wanatangaza utalii, walitumia bilioni 2.5 bilioni 2.583 bilioni. Hela hizi zimetumika nje ya bajeti ya bunge, nje ya bajeti ya bunge, bilioni 2.8 nukta tano nane tatu bilioni zimetumika, na anasema pesa hizi zimechukuliwa kutoka kwenye taasisi mbalimbali zilizo chini ya wizara hiyo kama TANAPA, NCAA, TAWA na TFCA. Hela hizo zimechukuliwa huko. Angalia, wizara inaweza ikachukua hela hizi zote bilioni 2.5 ikatumia kwa tukio moja, halafu serikali haina habari, au kama ina habari ikanyamaza kimya mpaka CAG anakuja kuona na kwamba fedha hizi bunge halikuidhinisha kwamba hii wizara iidhinishiwe au hii kazi ya Urithi Festival kwamba haikuwepo kwenye bajeti ya bunge ikaidhinishiwa pesa hizi. Wamezitumia hizo fedha, hakuna anayesema chochote. Na nashangaa ujasiri Kigwangalla anautoa wapi? Na mawaziri wa Magufuli wana kiburi sana. Mnakumbuka Kangi Lugola kuna wakati alibishana na CAG akasema anaweza akavua nguo bungeni, halafu hakuna hatua alichukuliwa kwa sababu bunge limegeuzwa kijiwe cha Chama cha Mapinduzi. Bunge halikusema angalau liunde kamati, na watu wa PAC, kamati ya PAC ya bunge iliomba iundwe kamati kwenda kuchunguza. Kangi Lugola aliposema kwamba atavua nguo, bunge likakubaliana naye, wakaacha hiyo biashara hapo hapo. Leo huyu Kigwangalla ametumia hizi fedha, zimekwenda. Lakini Kigwangalla huyo huyo, wizara hiyo hiyo imenunua basi aina ya Scania. Unajua serikali hailipagi kodi. Wewe kamanda hapa ukiagiza gari kutoka nje, unaagiza unanunua kwa bei ile utakayonunua. Ukifika bandarini hapa sorry, kodi yake ni karibu unanunua gari lingine. Ukitoka nayo gari likija hapa ndio linakuwa na gharama ile ambayo inaonekana, kwa sababu sehemu kubwa ya bei ya magari yetu ni kodi. Ukigugo magari kule Japani, Dubai, wapi, kila mtu hapa angekuwa na magari mawili mawili yako mpaka ya dola 100 yapo, ya dola 100 yapo, dola 300 yapo. Lakini gari hilo ukililete hapa kodi yake ndio shida, sio? Sasa hili gari la Kigwangalla, hili basi hili, hii Scania ya Kigwangalla hii imenunuliwa kwa milioni 508, milioni 500 bila kodi. Hilo gari la wapi? Hilo basi gani hilo? Nyie mabasi mnayajua, sio? Hebu atuambie Kigwangalla basi lake yeye lina facility gani humo ndani? Yaani hilo gari likisimama linatembea peke yake? Hilo gari haliwezi kuharibika au likiharibika linajitengeneza lenyewe? Yaani hilo gari liko namna gani la kununua bei hiyo wakati serikali hailipi kodi? Hawa ndio mawaziri wa Magufuli. Na anajitetea, anaona kama anaonewa. Kigwangalla, kama unaonewa bilioni 2.583 hizi ni bunge gani liliidhinisha? Si ndio hivyo? Si unatuambia tu hicho.
Unatuambia ni bunge gani liliidhinisha hizi hela? Kama hazikuidhinishwa na bunge, kwa nini zilitumika? Hasa kama anaweza kukwapua hela kutoka kwenye taasisi ambazo ziko chini ya wizara yake kwa namna hiyo na bila idhini yoyote, ameshachukua ngapi? Kwa sababu haiwezekani ikawa ndio siku ya kwanza. Hizo ndizo ambazo walichukua wakafanyia hiyo nini? Urithi Festival. Ngapi wanachukua? Hili gari sio wizi. Anafanya nini ofisini? Tunataka hawa mawaziri watatu, Kigwangalla wa utalii na maliasili, Mpina wa mifugo na uvuvi, huyu naibu waziri wa management ya utumishi wa umma. Hawa watu watatu hawastahili kuendelea kuwa ofisini. Badala yake walitakiwa wawe na tarehe za kesi zao Kisutu au Mahakama Kuu na sio kuwa ofisini. Mbali ya kuwajibishwa, lakini wanatakiwa wawe wako mahakamani.
Kigwangalla anasema anaonewa. Wakati wa serikali ya Rais Jakaya Kikwete, ripoti za CAG ziliwahi kuondoka na mawaziri kadhaa, na yeye alikuwa miongoni mwa watu waliochangia. Namkumbusha waziri wa maliasili na utalii kama yeye, Balozi Kagasheki, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Emmanuel Nchimbi, waliondoka kwa sababu ya ripoti ya CAG, na wengineo waliendelea kuondoka. Sasa Kigwangalla anapokuja anataka kutafuta huruma kwamba anaonewa. Umepewa wizara ukaisimamie. Hii Urithi Festival Kigwangalla alikuwepo, alishiriki. Tulimuona akiwa na watu wake, wasanii kadhaa wakipanda mlima Kilimanjaro, kwa hiyo hakuwa mgonjwa. Kwa hiyo ndugu Hamisi Andrea Kigwangalla, mnakumbuka rais aliwahi kusema hadharani ugomvi wake yeye na katibu mkuu wa wizara hiyo Profesa Adolf Mkenda. Rais akawaambia nendeni mkasuluhishane hadharani. Manake rais alikuwa anajua nini kinaendelea. Na ndio maana tumesema tutashangaa huyu mtu akiendelea kuwepo. Na tunaona utetezi wake kwenye mitandao. Jana ameandika kwenye mtandao wa Twitter kwamba haogopi kutumbuliwa. Ni jambo la hatari sana. Huyu ameteuliwa, anaiambia mamlaka yake siogopi kutumbuliwa. Maana yake anaona kwamba ataendelea kufanya hayo aliyofanya kwa sababu haoni kutumbuliwa kama ni sababu ya kumfanya atishike. Ndio maana wito uliotolewa na naibu ni wa kuitaka mamlaka yake, kama haionei watu, kama haionei wateule wake, kama Kangi Lugola alisaini mkataba ambao haukuwa umeingiza hasara, huyu ametumia bilioni 2.5, milioni 508 kununua basi. CAG anasema ni matumizi mabaya ya fedha. Kama kiongozi wa taasisi anapaswa kuwajibika.